Utashangaa ukiangalia maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim ibn Abdul Salam Al-Harrani rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 728 Hijiria, karne ya 8 ya Kiislamu, miaka zaidi ya 700 kwenda 800. Alisema maneno, anasema waqalla man kharaja ala imamin dhi sultanin illa kana ma tawallada ala fi'lihi min ash-sharr a'zam mimma tawallada min an-nasr. Maana yake anasema hivi, mara chache sana kupatikana mtu anayeamua kufanya uasi na kufanya mapinduzi dhidi ya mtawala ambaye tayari ana mamlaka, kivyovyote vile ameingia kivyovyote vile, lakini tayari ametamakani kwenye kiti cha uongozi. Sasa akijitokeza mtu yoyote anataka kumuondosha kwenye kiti chake, ni mara chache sana anayejaribu kufanya hivyo akafanikiwa, isipokuwa kunazalikana shari kubwa sana kutokana na vitendo vyake kuliko lile analolidhamiria ambalo ni kutetea haki, kunusuru. Shari inayotokea ni kubwa sana kuliko lile analotaka kulileta. Wataka kuleta nini? Haki. Haki ya nini? Haki ya kuzungumza, kila mmoja aseme. Haki ya nini? Haki ya kutawala, kwamba kila mmoja anaweza kutawala. Haki ya nini? Au haki ya mshahara, haki ya mgao wa pato la taifa, tuwe sawa. Hilo unataka kulifanya wewe, hilo unalolifanya hilo la kutaka kupindua au kwenda kinyume ili umtoe mtu kwenye kiti chake, madhara yake yanakuwa makubwa zaidi kuliko lile ambalo wewe unataka kulifanya pengine lisiwe. Bali anasema katika maneno mengine, wala'allahu la yakadu yu'rafu ta'ifatu kharajat ala dhi sultanin illa wa kana khurujuha min alfasadi ma huwa a'zamu min alfasad. Ni mara chache sana, asema huenda ikawa haijawahi kutokea kujulikana kikundi chochote ambacho kilifanya uasi kikataka kutoka nje ya mtawala. Yani historia ukiifuatilia, ukigusagusa, utaona kwamba ni mara chache sana kuwa wanaofanya hivyo wanafanikiwa, mara chache sana. Mara nyingi uharibifu unaotokea ni mkubwa.